Kuelekea maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kwa kushirikiana na makampuni ya waongoza watalii imepanga kuwapeleka Watanzania katika kilele cha Mlima Kilimanjaro, lengo likiwa ni kusherehekea miaka 62 ya uhuru. Na ikumbukwe kuwa tukio hili ni la kihistoria na hufanyika kila mwaka ifikapo tarehe 9 Disemba. Kamishna msaidizi wa uhifadhi ambaye ni mkuu wa Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro, Angela Nyaki, amesema mwaka huu wanatazamia zaidi ya Watanzania 300 kushiriki tukio hilo la kihistoria katika kupanda Mlima Kilimanjaro.
Mwaka huu pia kwanza tunategemea kupata Watanzania zaidi ya 300 kwa sababu nilizungumza awali, ndio maana tumefungua ili dirisha mapema kabisa mwezi huu wa 8 ili Watanzania waweze kujiandaa. Tumesikia kampuni ambazo zitapanda na gharama wamezitoa. Tunaamini gharama sio ndogo, lakini tukianza kuweka kuanzia sasa hivi mpaka kufika Novemba tutakuwa tumeshakamilisha. Ninaamini Watanzania wote wana nia kabisa ya kwenda kupanda mlima na mmesikia kila njia ina ladha yake. Lakini pia mwaka huu thimu yetu kubwa ni kuhamasisha uhifadhi ya mazingira kuanzia ukanda wa pwani. Kama nimeshazungumza huko nyuma kwamba barafu tulionayo ni ndogo na inaendelea kuyeyuka. Kwa hiyo Watanzania tutumie fursa hii kulinda huu mlima, kulinda hii barafu iendelee kutuletea wageni. Kwa hiyo thimu yetu itakuwa ni ulinzi, uhifadhi wa mazingira kwa kuhifadhi upande wa pwani, kwa sababu upande wa pwani, upepo za pwani zinaleta madhara kwenye barafu yetu, inapungua. Unapokuja mkavu na joto unaleta madhara kwenye ile barafu. Kwa hiyo hii ndio itakuwa thimu yetu, tutaitengeneza vizuri na tutaitumia wakati tunaendelea kuhamasisha wadau. Kwa hiyo niwahamasishe sana sana Watanzania, hii ni fursa kwetu kupanda mlima. Tunapopanda wengi, pia tunamuunga pia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndio amekuwa wa kwanza kuhamasisha utalii wa Watanzania. Kwa hiyo na sisi tumuunge mkono. Ni rais wetu, lazima tumuunge mkono, na ninawakaribisha hadi Wazanzibari. Tumeshapanda na Wazanzibari wengi wanapenda kupanda mlima. Kwa mikoa yote Tanzania bara na visiwani tunawakaribisha sana kwa ajili ya kujumuika nasi pamoja na wanajeshi wetu wa Jeshi la Ulinzi. Tuwaunge mkono tuweze kupanda hiyo kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania.
Naye naibu kamishna wa uhifadhi na maendeleo ya biashara TANAPA Herman Batiho amewaeleza wanahabari katika mkutano uliofanyika makao makuu ya TANAPA leo Agasti 28, 2023 jijini Arusha kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limekuwa na utaratibu wa kuadhimisha sherehe za uhuru wa Tanganyika tangu ulipopatikana mwaka 1961. Maadhimisho hayo yamekuwa yakifanyika kwa kupandisha bendera ya nchi katika kilele cha Mlima Kilimanjaro.
Ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limekuwa na utaratibu wa kuadhimisha sherehe hizi za uhuru wa nchi yetu tangu ulivyopatikana mwaka 1961. Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kwa kupandisha bendera ya nchi yetu katika kilele cha Mlima Kilimanjaro, na tukio hili limekuwa likihusisha kikundi cha wanajeshi wachache wakishirikiana na askari wa kwetu wa Jeshi la Uhifadhi kutoka Hifadhi za Taifa Tanzania kwa utaratibu kupitia kampuni ya utalii ya Zara. Na ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, maadhimisho haya yalipata sura nyingine mpya ya ushiriki wa wananchi na kutambulika kwa jina la Twenzetu Kileleni, ambapo kwa misimu miwili hadi sasa imeshapita. Na katika kipindi hicho ni kampuni moja tu niliyoitaja ya Zara Tour ndio ilikuwa inaratibu kwa kushirikiana na TANAPA pamoja na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupandisha bendera yetu kule kileleni.
Langu jina ni Samuel Mbaga nikiripoti kutokea hapa Arusha. Hii ni Daily News Digital.